Kuanzia kupigania maisha yake katika hospitali ya Karen hadi kupigania haki kufuatia kuondolewa kwake kama naibu rais, Rigathi Gachagua sasa anamshutumu aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto kwa usaliti. Akizungumza na mkewe mchungaji Dorcas Rigathi na wanawe, naibu rais aliyebanduliwa na bunge alimshambulia kwa kishindo bosi wake akimshutumu serikali ya Rais William Ruto na kwa madai ya kupanga njama ya mauaji dhidi yake mara mbili bila mafanikio. Huyo hapa Ouko Kusa anatufungulia taarifa za NTV Weekend.
Naibu rais aliyebanduliwa alitoa madai hayo ya kutatanisha mara tu baada ya kuondoka katika hospitali ya Karen ambako amekuwa akipokea matibabu kwa kile timu yake ya wanasheria ilieleza kuwa maumivu ya kifua. Na hapa akapasua mbarika na madai mazito.
Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it, and one of them tried to poison my food. In Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders. I did report this matter to the National Intelligence Service, and the officers who were assigned to my office, I asked them to leave because I felt I was not safe.
Gachagua hakukomea hapo, aliendelea kumshutumu Rais Ruto kwa kupanga kuangushwa kwake licha ya kuchangia pakubwa kwa kura za ushindi wa Ruto wa urais.
I am shocked by how vicious a man I helped to be president, a man that I believed in, a man that was persecuted when supporting him, could so be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital.
Akilinganisha na marehemu Kenneth Matiba ambaye aliugua kiharusi wakati wa utawala wa Rais Daniel Moi, Gachagua alidai kuwa Rais Ruto alikuwa na nia ya kumweka katika masaibu sawia.
I hear many of his people are calling here asking whether I'm dead, whether I'll survive, whether I'll recover. They were celebrating. It's the most unfortunate thing that has ever happened in this country.
Naibu huyo wa zamani wa rais alimshutumu Rais Ruto kwa kukiuka maagizo ya mahakama kwa kuondoa walinzi wake wa usalama.
Do whatever you want, but please, Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last 1 year. Please leave me alone.
What's wrong with you?
Madai hayo yote haijathibitishwa na tunasubiria afisi ya rais izungumze kuyahusu. Ouko Kusa, NTV.